Ushindani ni mkubwa.
Tumeona umepelekwa Ihefu kwa mkopo. Unadhani katika muda ambao utakuwepo Ihefu kwa mkopo kule unaweza kupandisha kiwango chako na kurudi tena?
Yeah, naamini hivyo kwa sababu naambiwa kuna mchezaji ambaye anasifiwa akiwa yuko nje tu, lazima ucheze uonekane ndio unaweza kuwa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini sehemu sahihi sana kuweza kupata nafasi ya kucheza na kurudisha kiwango changu.
Kwa mchezo wa leo,
Juma, umekaa nje kwa muda mrefu kwa tatizo la goti na wengi wakasema zaidi ya mwaka, miaka 2, wengi wakasema yani si hali ya kawaida kwa mtu aumwe goti kwa miaka 2.
Miaka miwili.
Wengine wakasema hii inatokana kwa sababu ulitelekezwa. Kuna nini kwa kinaendelea ambacho sisi hatukijui?
Naweza nikasema ni kila kitu kinatokea na mipango ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe alivyopanga. Mfano mzuri naona hata kwa Balama naye aliumia, lakini simuona muda ambao kachukua. Kwa mimi naamini kila kitu kipo kina wakati wake. Kwa hiyo huu ndio wakati wangu, nimeweza kurecover na kuwa vizuri, basi namshukuru Mungu. Au mengine ameshapita, sitaki kukumbuka. Mimi nashukuru Mungu kwamba naendelea vizuri, basi maisha yanaendelea.
timu gani nyingine ambayo ikija baada ya usajili wako kumalizika utasajiliwa?
Na
Timu gani nyingine labda Yanga ikija kuhitaji baadaye hapo utafanya?
mimi bado ni mchezaji wa Yanga na bado na mkataba na Yanga. Hapa tu nimekuja miezi 6, lakini bado na mkataba mrefu na Yanga. Sio labda huko mbeleni tuone sasa ndio itakuwaje. Yeah. Heshimu sana na ili kupambania nafasi hiyo ninayopewa.
Dakika ulizocheza wewe kwa kiwango chako unajionaje kiwango chako?
Siwezi kusema mimi naonaje kiwango changu, watu wao ndio wataona mimi kiwango changu kikoje, lakini mimi nashukuru Mungu dakika hizo nilizopata kwangu ni kubwa sana, kwa sababu nimekaa Yanga muda mrefu, hata dakika 2 sikuwahi kupata. Kwa hizo nilizopata mimi naona ni nyingi kwangu, kwa wao wenyewe ndio watajaji kuona nini nimefanya.
Unaona ipo nafasi ya kurejea Yanga kama utaonyesha kiwango kizuri huko?
Vipi, kuna
Naamini hivyo kwa sababu sidhani kama nitafanya vizuri alafu watashindwa kunirudisha.
muunganiko ukoje baina ya wachezaji? Maana kuna ingizo la wachezaji wapya ambao tumeona kwenye kikosi cha Ihefu.
Naweza nikasema muunganiko bado haujakuwa mzuri sana, kwa sababu ukicheki wengi sana tumeingia alafu na tunapata nafasi ya kucheza ni wageni. Kwa hiyo mimi naamini baada ya mechi hizi mbili na hizo mechi nyingine zinazokuja, na imani tutapata muunganiko mzuri na tutafanya vizuri, kwa sababu hizi mechi za tulizocheza mbili kwa ndo mechi ngumu kwetu sisi na tumecheza na timu kubwa sana, lakini naamini katika mechi zinazokuja tutafanya vizuri.
Neno lolote kwa mashabiki wenu wa Ihefu ambao walikuwa wanashuhudia mchezo wa leo na mmeweza kupoteza kwa goli 4?
Wasikate tamaa, wawe pamoja na sisi, tutapambana inshallah.
Ikiwa ligi inaelekea kuelekea raundi ya pili, unaiona ligi ya msimu huu ipoje?
Ina changamoto nyingi sana kwa sababu timu nyingi sana zimejipanga. Kwa hiyo naona ni ligi nzuri na ina changamoto nyingi.
Unaomtazama Juma Mahadhi sasa hivi unawapa salamu gani?
Waendelee tu kunisupport.
Shukrani.
Asante.